Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea moja kati ya video ambayo Zari kaweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo wengi wamechukulia ni kama vile jibu baada ya Hamisa pamoja na Tanasha kuungana. So Zari ikabidi awajibu kwamba hata wakiungana matusi kunitukana mimi ndo mama lao, ni sijui ni nini baba lao, nene baba lao, unajua zile.
Wataweza. Sure. Okay.
So ni mtu fulani hivi ambaye ana aogopi, anasema hata kama wakiungana matusi kunitukana, mimi ndo mama lao, mimi ndo mama lao,
Anajikubali. Matusi kunitukana ndo mama lao. Dangote anasikiza wimbo wa Chibu Chibu D ambaye ni baba wa watoto wake wawili, unaitwa Baba Lao.
baba lao.
Kwa hiyo yeye anasikiza asema hey Dangote baba. Tumetoka kuletea hiyo story kiukweli na imeshangaza sana, tukaona kwamba ili hapa ni jibu kabisa straight kwenda kwa watu ambao wameungana.
Ya, sasa kuna kitu hapa ambacho Zari pia akaweza kukiandika ambacho kwa kweli kimeweza kushangaza watu. Anasema kwamba umetisha kaka, umetisha sana kaka. Mashallah, you deserve the best. You have a beautiful soul and heart. Anasema shemu akikuja tutampa, itakuwa yake. Sasa watu walikuwa wanajiuliza shemu gani?
Sasa hapo unajua hata mimi mwenyewe nawaza
Kwamba shemu akikuja tutampa itakuwa yake, maanake ni kwamba Zari the Boss Lady ana mtu.
kanunuliwa au hiyo gari huyo jamaa huyo nani kwanza huyo umetisha kaka, umetisha kaka.
Huyo jamaa aliyesimama naye hapo hivi
Kwa ni kakake.
ni kakake.
Umetisha kaka. Mashallah, you deserve the best. You have a beautiful soul and heart. Kwamba una moyo mzuri, yani wewe ni umetisha sana, unastahili kilicho bora, una moyo mzuri, umeona. Shemu akikuja tutampa, itakuwa yake.
Tutampa. Sasa kuna huyu anaitwa Fatuma Lugogo akasema kwamba utaona vile that word shame itakavyohusika kukutukana wewe wakitumia hilo neno shame kwa wale mahaters. Akasema we subiri tu na utaona kwamba huyu ni kama vile alitabiri kwamba hilo neno shame ambalo kaliandika hapo, wale mahaters watakuja walipindue waanze kumtukana.
Okay. Waitumie kivingine.
Walitumia kivingine, labda Zari ana mtu wake, labda Zari ana nini, unajua zile.
Ana mtu mwingine. Yeah.
So Zari the Boss Lady akaja akamjibu kwamba wanaweza, they can, lakini mimi siko naye tena, amebaki kuwa baba wa watoto wangu tu. Mimi sitoweza kulichange hilo, yaani sitoweza kulibadilisha hilo, na hakuna mtu anayeweza kulibadilisha hilo.
Wa kulibadili kwamba Diamond asiwe baba wa watoto wale.
Baba wa watoto wangu.
Okay.
Anasema kwamba hilo neno shame kama likitumika kunitukana mimi, wanaweza kunitukana, lakini siko na huyo mtu wanayenitukania naye.
Simba ambaye ni Diamond sasa.
Diamond.
Kwa maana yake straight mimi ninachoenda kufikiria ni kwamba Zari yupo na mshikaji wa sehemu nyingine. Kwamba mimi sipo naye huyo, hata akitukana maanake yeye ana maisha yake mengine tena. Umeona? Kwa yule huyo hata akisema anaanza kunitukana mimi sipo na yeye yule, aishabaki tu kuwa mzazi mwenzangu na baba watoto wangu, na hakuna mtu wa kulibadili, na mimi sasa kulibadili ile kwamba
Sasa mbona kasimama na huyo mwamba alafu anaonyesha kwamba baba lao?
basi hapo nakuwa na maswali ya kujiuliza mengi. Je, gari ile kanunuliwa labda na Chibu? Au Shem ndo kahusika? Na kwa nini au yule huyo kaka anayemshukuru labda ndo kamletea, kaipokea bandarini kaileta ile gari au ni yani, unajua ni maswali mengi ya kujiuliza, tunakosa majibu.
Au shame kwa Ivan.
Au kwa Ivan eti
Kule simpaido kuna mashemeji kule.
Au Shem kuna au Shem kuna, hatuelewi bana, maswali mengi sana kikweli. Tunabaki njia panda.
Huyu hapa anasema kwamba anasema kuwa wanaweza kumtukana, hayuko naye tena Diamond, lakini atabaki kuwa kama baba wa watoto wa kike wa watoto wake tu, kitu ambacho hawezi kukibadili na hamna mtu yoyote ambaye anaweza kukibadili. Kuna watu ambao walisema kwamba hatuelewi Kiingereza.
Hatuelewi sisi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba please mrudiane, mnapendeza sana. Anasema kwamba sitaenda hata jobu, nitafanya party siku mkirudiana. Mwingine anasema kwamba but Zari, you still want him back, au sio?
Okay.
Namwambia kwamba lakini Zari bado unamtaka bwana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Zari is boss lady, kwa hiyo King Bae ndo baba lao.
Kwamba King Bae ndo baba lao, alafu shemeji yake atakapokuja ambaye ni mdogo wake King Bae atampa bure.
Swali. Lao. Atapewa ile gari au ni nini? Unajua hapo ni maswali mengi kweli ya kujiuliza.
Le, Zari kawacha njia panda watu wengi.
Watu wengi, mimi mwenyewe nimepoteana hapa, yani najaribu kufuatilia lakini sielewi, naishia njiani.
Wambea.
Hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Ngoja tusome hapa. Huyu hapa anasema kwamba walivyo wajinga hii bado hawataelewa tu. Yaani Watanzania wanasalitiana kwa Watanzania wenyewe.
Yaani
Yaani eti walivyo wajinga hii bado hawataelewa. Kwa hiyo anawatukana mashabiki wa Kitanzania wakati bado naye ni Mtanzania.
hawataelewa. Yaani sisi na yeye ni Mtanzania, kwamba hawajaelewa kwamba hiyo gari imetoka wapi au inakuwaje. Hiyo gari mimi sijaelewa kwa kweli.
Huyu mwingine anasema kwamba hilo jibu lako Zari kama vile la Jeje au la Mabogo. Kuna mwingine anasema kwamba Zari the boss lady, ngoja tungoje majibu, vile wenzio wameanza kupatana huko, wewe vipi aisee?
Watu wamepatana, yeye ashajua wameshapatana na ndio maana amewajibu kwa kuwapa ngoma ya baba lao, Zari mama lao.
Na ndio maana akawajibu. Mwanamke huyo
Mwanamke ana mambo mengi sana huyu.
nimesikia kamsemo kimoja kamoja hivi akisukuma anasema nini kishimpe hela.
Kiburi pesa.
Kiburi pesa.
Kwa yani yeye mnaongea yote, mtaongea mambo, mtaongea mengi, lakini bosi ni hela. Ukiniletea polisi sio move, ni trailer, sio jela. Naingia kwenye mifuko ya hakimu, ni poste posti moshi sha hukumu, kuchanganya sheria na pesa ndio sumu.
Ingia kwenye mifuko.
Sumu. Zari anaweza kukufunga vibaya sana.
Anasema sumu iliyochukua ambaye wengi ni masikini.
Uhai wa marehemu. Wengi ni maskini, njia leo imebaki kwenye jukwaa. Sasa hapa ndo utakuja ujiulize sasa hapa. Zari, issue ya pesa.
Tali sana.
Of course ni ujumbe fulani hivi ambao ameweza kuandika, amepost tu na kumshukuru yule blaza mtu, si kaka yake. Na kunaona hata ile Zari Daily si wale mashabiki zake mmoja wakasema asante sana kaka. Sasa unajua ile top up ile baada ya kuwa Diamond ameonekana ame top up nini, waliweza kumshukuru wote, akasema asante sana si ni Baba T, Baba NJ, Baba T. Asante sana kwa top up si nini. Sasa nawe hapa tena huyu brother naye si ndo kamnunulia gari ile, si ndo kafanyeje, si kaileta ile gari kuiwekeza kwa Zari, sijui yani hata sielewi kiukweli.
Huyu mwingine anasema kwamba shikamoo, tunyoshe kama lapa mwendo wa kutuchakaza. I love you Zari the Boss Lady. Anasema kwamba Zari the Boss Lady, sema usirudi nyuma. Mama T, wewe songa mbele tu. Kwa maana sasa huyu pa mwingine anasema kwamba, nasemaje huyo? Anasema kwamba Zari ni kweli kabisa. We focus kwenye vitu ambavyo unaviamini. Acha watu waongee kila ambacho wanakifahamu, lakini mimi naamini wewe ni shemeji yetu full.
Sio shemeji yetu kwa sababu ana watoto wawili.
Kuna sasa kwamba true, that is true my shame. Kuna sasa kwamba fact, rest life goes on. Kuna sasa kwamba true kabisa. Kuna mwingine anasema kwamba why not with him Zari, jamani, usikaze hivyo mwe. Unamwambia legeze legeze kidogo. Kuna sasa kwamba Zari the Boss Lady knows how to taunt people, but you loved him but he screwed big time.
Okay.
Kuna sasa kwamba tushapigia mstari na Zari ndo mama lao.
Hatuna la kuongea.
Tuna la kuongea.
Hatuna la kuongeza. Okay.
Anasema tushapigia mistari na Zari ndo yeah.
Na Zari ndo mama lao. Hakuna mtu mwingine tena kumbabaisha akiamua anafanya chochote. Wakina Mange Kimambi wako wana fret wenyewe tu wanaamua kukimbia. Kwa sababu yeye akiamua huwa ana maneno mengi sana huyu. Anaongea kesho yuko kazini, utamwona yuko bonge la ofisi nini, gorofani juu kule anafanya mambo yake. Alafu ukishamwongea Zari, Zari nini? Zari ana pesa, anampunga. Mtu ana hela zake.
Kumeweza kwamba usijali maneno ya mahaters bwana, hata kama ukirudi kwa Diamond hakuna mtu yeyote ambaye atakuuliza, yeye ni baba wa watoto wako, so kuwa free na ishi maisha yako.
Kweli kabisa.
Weka maoni yako hapo chini na sitopita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.